Karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imepiga marufuku wafanyabiashara wa matunda kufanya biashara hiyo pembezoni mwa barabara na badala yake imewataka wafanyabiashara kupeleka matunda hayo sokoni. Afisa masoko wa manispaa ya Kinondoni Bwana Zahauru Hanuna amesema wameshaanza kampeni ya kuwaondoa wafanyabiashara hao kwa kuwa wamekuwa wakizalisha taka nyingi katika maeneo ya hifadhi za barabara, huku akikosesha serikali mapato kwa kufanya biashara hiyo holela.
Watu wengi wamekuwa wakishusha mzigo barabarani kinyume na utaratibu. Bidhaa hizi za matunda yakiwemo mananasi, machungwa, maembe na mapapai inatakiwa moja kwa moja kupelekwa sokoni na kushushwa kwenye masoko ya halmashauri. Lakini watu hao wamekuwa wakikaidi. Kwa hiyo tumeanzisha operation ya kuhakikisha kwamba tunakamata wote ambao wanamwaga mzigo pembezoni mwa barabara na ambao hawaendi masokoni.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki umeandaa kampeni ya nchi nzima yenye lengo la kuhamasisha wananchi kuchangia damu kufuatia mpaka sasa kushindwa kufikia malengo ya mwaka ya kukusanya chupa za damu 300,000. Meneja mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki Dr. Avelina Mgasa ameiambia Kurasa leo kwamba kampeni hiyo inatarajiwa kuanza tarehe 11 ya mwezi ujao na itakuwa ni ya siku 5, itahusisha makundi mbalimbali ya jamii.
Malengo yetu kwa kila halmashauri nchini kukusanya chupa za damu 100 na kwa timu za kanda za mpango wa taifa wa damu salama kukusanya chupa za damu 500 katika kipindi hicho cha siku 5. Tunataka tuwafikie wananchi, kutoa elimu na kuhamasisha kuchangia damu, kwa kuwa kwa kipindi kirefu tulikuwa tukitegemea mashuleni, na kwa kipindi cha mwezi wa Disemba wanafunzi wanakuwa wamefunga shule na uhitaji wa damu uko pale pale. Kwa hiyo tunasogeza huduma kwa wananchi ili waweze kuchangia damu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kampuni ya mawasiliano ya simu nchini Tanzania ya Tigo leo imetangaza dili za kipekee zinazohusu simu za smartphone ambazo zitahakikisha kila mtu anakuwa sehemu ya maisha ya kidigitali katika msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, meneja wa mawasiliano wa Tigo Bi Woinde Shisaeli amesema dili hizo kemkem zinapatikana kwa kupiga namba ya menyu namba nyota 147 nyota 00 alama ya reli na kubonyeza kitufe cha duka la simu ili kuchagua simu unayoipenda na kisha kutembelea duka lolote la Tigo nchi nzima ili kuchukua simu uliyoichagua.
Ni ofa inayomuhusu mteja na unaiona kwenye simu yako. Ina maana kila mteja anapopiga namba nyota 147 nyota 00 alama ya reli kwenye menyu yako, kitu cha kwanza kabisa kitakuwa ni duka la simu. Unapoingia kwenye duka la simu ndio unapoona sasa hizi ofa tatu tunazozizungumzia. Ukichukua, ukilipa, ukinunua bando la shilingi 25,000 unapata simu bure.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.